Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jamani, mambo zenu? Hi, hey, mpo poa? Karibuni sana. Mimi nawapenda sana na naozidi kuwaombea tu mwege Mungu anawabariki mpate ma MB ili tuendelee kufuatiliana vizuri, tuendelee kupeana maidia. Maana mimi nawapa maneno, nyinyi pia mnanipaga ya kwenu. Yananifurahisha pia. Kwa hiyo nawapenda sana. Leo nataka tuongelee tuseme tuongelee maqueen wa mtandao. Maana kuna watu Instagram waishafanya kama ndo manyumbani kwao. Kuna watu wanaifanya Instagram ndo kama sehemu ya kusema wanaenda kuonyesha ufahari feki. Nasikia joto kabla ya yote, joto jipepe, kwa sababu wanatudanganya. Utakuta mtu ana maisha magumu, anapolala binti hapaeleweki, nguo zenyewe za kuwazima, lakini huko Instagram wanapoturusha roho. Joto. Yaani ukutana na mtu anakuambia, unajua hiki kitu nimenunua 500,000. Unakiangalia vizuri. Hasa mimi sasa mpenda mitumba, nakiangalia hiki kiatu kweli cha 500,000 hiki, au kakizidisha masifuri masifuri, hapo utapata tu kusikia joto. Maana unaona sasa hapa unadanganywa. Na wengi wanaokuwa Instagram ni waongo, na ni waongo kweli kweli. Wanajua kutudanganya, wanajua kutuigizia maisha, wanaishi maisha feki. Wadada wengi wa Instagram hamuishi maisha yenu halisia, hamtaki kutuambia ukweli kwamba nyinyi kama sisi tu tunalingana na nyinyi maisha, lakini kujiongezea masifuri mmo. Nyinyi sasa utakuta wengi wa madada ambao wanajifanyaga wenyewe wanafanya hizi video sijui, wanajifanya, maana sasa kila mdada usikie mimi bongo movie, mimi sijui nafanya vixi. Yaani kila mtu anakuwa anaibeba kitu ambacho ni cha uongo, wanatuigizia uongo. Mimi najiulizaga sana napoona mdada anaishi maisha feki alafu namjua mpaka kwao. Yaani asilimia kubwa ya hawa wadada msijue mkaona huko Instagram wakawakondesha. Fanyeni hivi mkiwaona, fanyeni hivi joto, maana wanatukondesha vya uongo. Kwanza hawana maisha kama hayo ambao wanatuletea huko. Utakuta mdada anapiga picha nyumba nzuri, sijui ana magari sijui mangapi. Waongo, wanataka kutuumiza moyo na kutuharibu tu kifikra kwamba tuamini upigaji wa picha za uchi ndo dili. Wao wanataka kutufanya sisi tuamini kwamba hivyo ambavyo wanajiwekaweka na sisi tuige, mwisho wa siku tuumie. Wapendwa, mwanamke kazi. Sasa hivi 2019 mwanamke anasifiwa kazi, asifiwi tena mambo ya kuanza kudangadanga kwenye mitandao ya kijamii, hasifiwi kukaa kaa tena uchi. Sasa utakuta mtu analala chini alafu nguo zake anazima, na kama haazimi basi anaenda kwenye maduka tu anaomba, naomba nipigie picha nitarudisha baadaye. Lakini ukimuuliza nasikia nimenunua 400,000. Wadada, Mungu anaona eti mnavyotudanganya, Mungu anawaona. Punguzeni uongo, punguzeni kuishi maisha ya kuact kwenye mitandao ya kijamii. Wadada wa Instagram jamani, tena sasa hivi mmefanya Instagram mahakama. Mchumba amekuuzi, unamwandikia bonge la ukurasa pale. Ya wadada mnatuchosha ujue. Yaani tumechoka kukudanganya mnakotudanganya. Hamuishi maisha hayo ambayo tunayaona kwenye Instagram, mna fake maisha. Wengi mna feki, hamna hata kati yenu mmoja anayesema amemiliki gorofa. Namjua Diamond kwa sababu tunakaa naye Madale, lakini nyinyi wengine sijui, lakini yawezekana kidogo na shishishishi, yani na naelewa kwamba ana nyumba kweli. Mliobaki siongelee kwa ubaya, lakini mnajijua hamna hata nyumba. Mna tu mnataka kutudanganya, kutuua leo, si tena tuwaone nyinyi malaika kwamba mnapata tu. Mnapata kwa kazi gani hiyo ya kukaa nje uchi? Au mnapata kwa kazi gani ya kupiga piga hayo mapicha tu yasiyoeleweka? Kama nyinyi kweli wanawake wazuri, kwa nini siku msitupigie picha ambazo hazina makeup? Upige picha wewe mpaka uende ukaweke makeup, uposti picha mpaka uende ukajiedit edit. Yaani kila kitu ni fake. Mapicha feki, nywele feki, makope mnatubandikia feki, makucha feki. Unaweza kukutana na mtu ulimuona mzuri, unakutana naye unafanya hivi, macho mbaya, mpaka unajiangalia, he, huyu vipi? Sawa, hakuna mwanadamu mbaya, lakini hawa wenzetu wamezidi kutuektia wapendwa. Mimi nasikiaga tu joto. Alafu tena wanawake sasa, mimi waga nashangaa, utakuta mwanamke amejichubua, unajiuliza huyu ni papai? Maana kuna mtu ana rangi kama ya papai, papai likiiva. Si unajua rangi yake ukikata kwa ndani. Sasa ile ya nje nzuri.
Kwa ndani sasa ana rangi kama sijui ya udongo si udongo, orange si orange. Yaani najiuliza huyu mtu amejichubua, amejichubuaje na wakati alikuwa na rangi yake nzuri tu? Amepatwa na nini? Kumbe anafikiri kujichubua kwa sababu anaishi mjini kwa kudanga, anategemea tu apige mapicha picha ya uchi, apate wazee wenye mahela yao, atunzwe. Shosti, mnapishanaga kwa waganga nyinyi, tena mnaloga hatari. Yaani kila mtu anakupandisha nyota, Instagram aonekane. Mnaacha kushindana kwenda kutafuta kitu cha kufanya, mnashindana kwenda kwa waganga eti kusafisha nyota. Mnashindana kwenda kwa waganga eti mimi nataka nionekane, mimi niwe naonekana. Wanawake, uwi joto. Tena joto. Mwe mnaangalia kwanza vitu vyenye vya kufanya, ila sio mnaigaiga tu. Mtu sasa anakuambia mimi ni Nicki Minaj wa Bongo. Wewe unaweza kuishi maisha sana na Nicki Minaj. Tunamuona mtoto anapost, lakini inawezekana kweli yuko vile kwa sababu ni mtu, ni star mkubwa, star wa dunia. Lakini wewe umejulikana mikoa minne tu, unajiita Bongo Movie. Umejulikana sijui kidogo, mimi Vera Wekta. Yaani ni kujipa vyeo ambavyo si vyako. Alafu sasa umaarufu hautafutu hivyo. Hautafutu kwa kudanganya danganya na vitu kwamba mara nina magari, mara sijui nina nyumba, mara sijui mimi nina biashara zangu, mara sijui. Alafu mnajua kujidhalilisha wasichana mkitembea na mtu maarufu tu mtandaoni, mmeapeleka huko. Yaani nafikiri vile huyu mtu mnatembea naye, yaani sisi wengine tunaona kama wajinga. Kwa sababu kuna wanaume wako huko wametulia, tunao wamekaa kimya, ni wanahela sembuse wewe unayempost post kila siku. Kila siku mara uposti, mara vile, mara umeenda huku, shoga. Joto. Mtazame kwanza, maana kuna maisha mengine mtu unaweza ukaiga mpaka ukapitiliza. Afu ukizingatia kwenu kijijini mamako hata kitenge cha kufunga hana. Wewe mtoto umeishia tu kupata hela kwenda kuweka mawilesi wigi, sijui kudanga tu upendeze, kudanga tu eti upige maphotoshoot, kudanga ili mradi tu uonekane na wewe unafanana na star mkubwa. Mnantia joto. Tena joto haswa. Alafu huku nyumbani kwenu wazazi wenu wanaishi nyumba haieleweki, wanachokula hakijulikani, wadogo zako nguo wanafunga hivi imechanika chanika kila kona. Wewe huku mjini unang'ang'ania tu kudanga pasipokuwa na akili. Danga basi tukuone kweli mwanamke unadanga, uwe na kweli una maendeleo. Lakini unaishi maisha fake Instagram. Tena dada wengi Instagram wanaishi maisha feki. Yaani maisha wanayokuwa nayo Instagram si ya ukweli kabisa. Yaani wengi wanatufanyia sisi usanii tu, wanatuektia maisha. Maisha hayataki kuact. Maisha hayataki usanii. Maisha yanataka mtu uwe mkweli ili uweze kufanikiwa. Maisha ya uongo uongo ya kufanya fanya we ni nani ni nani, hayo hayakufikishi popote bibi we. Joto. Yaani mnakuwa tu na mbwembwe nyingi, alafu kazi za kufanya hamna. Zaidi ya kusubiri hayo madanga, majitu mazima, mkapige picha za uchi, siku mtapewa hadi mbwa kwa sababu mna tamaa, kwa sababu mnataka kuishi maisha ambayo si yako. Yaani Mungu anakuambia atakupa, wewe bado unaendelea kuforce tu riziki, una force tu. Shoga, sisi tunasikia joto, tupishe wenzako wapambanaji, tuendelee kupambana. Kama wewe umeona Instagram ndio sehemu ya kufeki, sehemu ya kuishi, sehemu ya kutoa mashtaka yako ya kwako au na ushamba wako. Na kuna dada, yaani wengi walikuwa Instagram wanaishi ghetto. Ghetto ni sehemu wanaishi wasichana zaidi ya 6, 7. Kwa hiyo ukivaa mavazi yao wakitembea unaona watu wa maana. Wanapoenda kulala godoro chini, alafu wako kama watu 6 hivi au 7. Ndio utakuta wamelala hapo ghetto. Lakini ukija Instagram, kila mtu Instagram anaitwa Queen. Yaani sasa hivi utasikia Queen, sijui fulani, majina mazuri, kumbe kuna mtu mwingine anaitwa Sigimbi huko kwao. Yaani wamefika huko mjini, hata saa nyingine malaika wa baraka akija, pengine mama yake huko kaomba. Sasa malaika wa baraka anatafuta huyo Sigimbi yuko wapi? Anashinda kuelewa kwa kubadilisha badilisha majina. Wadada wa Instagram mnaongoza. Yaani unaitwa cha usiku, ukifika mjini unajipa jina Queen Elizabeth. Ukifika mjini huko unajipa jina sijui fulani. Yaani unajibadilisha kabisa. Yaani unabadilisha maisha mpaka jina. Ah, dada umezidi ufeki wenyewe. Utakosaga baraka. Maana mzazi wako kule aombi kwamba Queen Elizabeth, ataomba mwanangu Sigimbi. Sasa baraka zinaelea elea, zinaelea elea, asijui ziende wapi. Maana ushabadilisha na jina. Upo shoga. Joto. Joto kweli kweli, yani si kidogo, yani mnatutiaga hasira. Alafu saa zingine tunawaangalia, tunasemaga hivi hao wanajitambua kwa mtuzalilisha wanawake wenzenu. Tena mnatuzalilisha haswa na hayo mapicha yenu. Kila mtu sasa hivi fashion kukaa uchi. Yaani hamna utaenda kwa mtu usikuta mpiga picha zake za uchi. Asilimia kubwa kapiga si una jamani mnaiga. Hey, yani mnaamua tu mtafute kiki, mnajirahisisha yani. Sasa niwaambie ni mmoja tu alitoboa kwenye hilo gurudumu Gigi. Sasa na nyinyi msije mkajifanya na nyinyi mnataka kuwa kina Gigi sasa. Maana kila mtu sasa hivi utasikia Gigy Money, kuna mtu sasa atajiita sijui fulani, wote mnamuiga mtu mmoja. Sasa jamani, huyo mwanaye msisafirie nyota yake. Kila mwanamke aliumbwa na nyota yake. Kwa hiyo sasa kila mwanamke anataka akimwona mimi tena na kesho mtu atajifanyisha na yeye tena baby mama. Jamani, kila mtu aangalie kitu cha kufanya, tusiwe tunaiga. Yaani hamnaga mtu anaweza kawa wawili wawili. Yaani mtu akishaanzisha kitu chake ndo yule aliyeanzisha ndo kina kiki kuliko hata wewe unayefuata. Maana mwisho wa siku si uliiga, unashangaa unaishiwa mambo sasa. Mwenzio ambaye alifanya kwa nia, anajua anachokifanya, anaendelea. Mmemwiga Gigy wewe wasichana hivi. Piga mapicha ya uchumba, mwenzenu anaingiza hela, anatangaza biashara na umwili anao. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.